Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Vijimambo, mpendwa msikilizaji. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, kuna kisa kimoja nimekujuza pale mbeleni kuhusiana na mama mmoja ambaye ilibidi afike kanisani wakati mmewe ambaye ni pasta alikuwa akihubiri, na akakatisha ibada, akazuia kuendelea kwema kwa ibada. Kisa na maana, anasema kwamba mme wake amewatelekeza. Nikawa najiuliza, yaani una familia, mbona uwatelekeze? Naam, na sio wachungaji tu, sote kwa ujumla, na haswa wale ambao ni vichwa vya familia. Unapata mtu una familia, ulifika mahali hukulazimishwa kuoa, na vile vile pia hukulazimishwa kupata watoto. Umepata watoto, umebarikiwa na watoto, alafu baada ya kubarikiwa na watoto ndio huyo umefika mahali umewatelekeza, umekataa kuwapatia hata lishe la kila siku, chakula tu, the basics, you know, the basics, chakula tu ya kupata, mavazi peke yake, si lazima iwe mpya, kila ambacho unaweza pata angalau uweze kufunika mwili na pahala pa kuishi. Yaani umefika mahali kama mzazi, na la ajabu ni kwamba wewe ni baba unanisikiliza, una kazi, si kwamba huna kazi, una kazi, lakini umetelekeza familia yako, umewacha mke wako na watoto, umewacha watoto wako, labda ni mama ambaye labda ulikuwa unafanya kazi una mtoto ama watoto, umetelekeza, umewacha kabisa, wako pale wanahangaika, na ili hali wewe mwenyewe una hela. Hiyo ni tabia mbaya, na haswa pia ni laana. Unafika mahali viumbe visivyo na hatia, mtoto mdogo analia tu pale na wewe uko kule. Na hasa wengine pia hawana aibu, wanatoka wanapotelea kule nje na mpango wa kando, anaacha familia yake wakiteseka hapa, wanakula nyama choma kule, familia hata maji ya kunywa shida. Tabia gani hii? Unyama ulitoka wanyama ukaingia wanadamu vipi? Yaani unakaa kule we unakaa msarehe, kunywa pombe tu na kujipa raha tu kule, kula nyama choma kule, familia hata uji wa kunywa hakuna, uji tu, uji, sukari ya kuweka kwa uji hakuna, wanahangaika kula hewa tu, we mwenyewe kule unakula raha. Tabia gani hii? Eti na saa hizo wewe ndio umeleta viumbe hawa duniani. Hiyo ni tabia chwara. Kama wewe ni mmoja wao, umetelekeza familia, ama umefika mahali wewe ni mama, mlikuwa mmeoana na mzee, na ukafika mahali ukasema ukatafuta talaka, na uka make sure umemwibia vitu karibu zote. Mzee amebaki huko hohehahe, yeye ndiye ana majukumu ya watoto, wewe umejiwekea pesa, unakula, unaponda raha, huku mzee anahangaika na teseka na amebaki na watoto. Wewe umechukua hela zake zote, umeponyoka nazo, umebeba mali yake yote, umekuja tu kuiba, umebadilisha vitu zote, ulibadilisha gari kwa jina lako, ukabadilisha nyumba kwa jina lako, ukabadilisha sijui, ukaiba pesa kwa account, ukajiwekea, ukafungua biashara zako zingine ukabadilisha kwa jina lako. Umeacha mzee hohehahe huku, umemwacha na watoto mwenyewe kule waponda raha tu. Hawa watoto walikosea wapi? Walikosea nini? Kwa hivyo kama ni mmoja wao na hiyo tabia, tafadhali, hiyo ni tabia chwara zaidi. Wasema wenyeji kwamba siku zote kanisa huanzia nyumbani. Kwa hivyo wacha tuanzie pale nyumbani. Na wengine wetu ni walokole tu, tumeokoka, tunasema Bwana asifiwe, ili hali matendo yetu ni ajabu kweli. Mungu aturehemu. Kwa wale ambao wana hiyo tabia, ni wache tabia chwara. Shughulikia familia yako kwanza, mengine yaje baadaye. Mtu ambaye ni mbaya kuliko mchawi ni yule ambaye anatenga na kutelekeza na kuacha watu wa familia yake wateseke, ili hali ana uwezo. Kuna wale ambao hawana uwezo, anang'ang'ana, anajitahidi vile awezavyo, anajituma kweli, hamna tatizo. Huyo ni maisha tu yanakusukuma. Lakini yule ambaye umetelekeza familia yako na una uwezo, hiyo ni tabia chwara. Toka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, nakwambia tabia chwara, achana nayo. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account.
Yako ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.